Leaders of boda boda operators in Trans Nzoia County have launched an initiative promoting unity and peace as political activities ahead of the 2027 general election intensify. They emphasize that they will not allow operators to be used by politicians to incite violence. The leaders acknowledge that boda boda operators have previously been exploited for political agendas, including causing unrest, but declared that this time will be different. They warned that any operator found engaging in unlawful activities will face disciplinary action, including expulsion from the sector.
Sisi wana bodaboda mahali tumefika, tumekuja kugundua ya kwamba hawa wanasiasa wanatutumia njia mbaya, kututumia kutulete furuku na mambo mbalimbali yasiyo ya maana.
So this time round tumesema kwamba upande ya siasa sisi hatutumiwi. Sisi hatutumiwi. Kama kuna mheshimiwa yoyote anataka kutuengage, sisi tumejipanga, tuko na registered groups, apitie katika uongozi ya hizo groups so that aweze kuengage bodaboda kwa njia ambayo ni sahihi.
Tupige siasa ya ukomavu, siasa ya heshima, siasa ya watu ambao wana discipline, kwa sababu wakati kama huu viongozi hata wanachochea watu na ukabila na mambo mengine maovu. Kwa hivyo ningeomba kabisa viongozi ambao wanawania viti tofauti tofauti wawe na discipline.
All right, let's take